Jeshi la Polisi Kanda Maalum, kwanza naanza kwa kuwashukuru wananchi wote wakazi wa Dar es Salaam, lakini wadau wote ambao tumeendelea kushirikiana nao katika kipindi ambacho kinaishia leo cha mwaka 2019. Niwashukuru sana nanyi wanahabari kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana tangu mwanzo wa mwaka, na Mungu amejalia kwamba leo tumefika siku ya kuhitimisha mwaka na tukijaliwa kukamata mwaka mpya wa 2020. Kiujumla, hali ya usalama hapa jijini inaendelea kuimarika kwa kipindi chote cha kuanzia Januari hadi Disemba kama nilivyosema, na kutokana na ushirikiano uliopo wa wadau mbalimbali ambao tunaendelea kufanya nao kazi, kuanzia kamati za ulinzi na usalama ya mkoa, lakini kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kamati za ulinzi na usalama za kata na mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla, ushirikiano ambao wanaendelea kutupa ndio umepelekea hata leo kusimama hapa nikiwa kifua mbele nikielezea kwamba hali ya jiji iko salama na matukio ya uhalifu yanaendelea kupungua siku hadi siku. Ushirikiano huu ambao nimepewa mwaka 2019 unaoishia leo, ni waombe wa Tanzania wote wanaoishi jiji la Dar es Salaam waendelee kutupa support, waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, waendelee pia kushirikiana na jeshi la polisi. Wapo wamiliki wa makampuni binafsi ambao tulishirikiana nao vizuri wakati wa Christmas, lakini leo pia wametoa magari, wametoa askari, lakini wametoa pia mafuta. Lakini niwashukuru sana wakurugenzi wa manispaa zote tatu kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa ya Temeke, Kinondoni na Ilala katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jeshi la Polisi Kanda linawahakikishia wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam kwamba kama tulivyovusha sikukuu za Christmas na Boxing Day, tunawahakikishia pia kwamba tumeimarisha ulinzi maeneo yote ya ibada ambazo zitakuwa na ni za mkesha kuelekea mwaka mpya. Leo kuna tamasha kubwa pale uwanja wa Taifa, lakini hapo makanisa yametoa taarifa kuwepo kwa ibada za mkesha. Tumehakikisha kupanga askari maeneo hayo, na nilielekeza kwamba wakifika kule wafike mapema ili waonane na kamati za ulinzi na usalama za makanisa husika kwa ajili ya kuweka mpango kazi wa pamoja kuhakikisha kwamba waumini wanakwenda kusali mkesha huo, kufurahia kukamata mwaka wakiwa salama, lakini pia warudi majumbani wakiwa salama. Napenda pia uandishi kuwafahamisha kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum linaendelea kusisitiza marufuku ambayo tulitoa juu ya ufyatuaji wa fataki kwa watu wote ambao watakuwa hawajapata kibali cha Afande Inspector General wa Polisi. Kibali kinatolewa na Afande Simon Nyakorosiro, Afande Inspector General wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo aliyepata kibali hicho ruksa, tutamlinda kuhakikisha kwamba anatekeleza masharti yaliyoko kwenye vibali vile. Vibali vile vina masharti, vinatoa muda wa kufyatua fataki usiku, lakini pia fataki ambazo zinakuwa na sifa kama mabomu ya kuleta taharuki, maelekezo yametolewa kwamba ziepukwe hizo hata kwa wenye vibali. Ni wale tu wenye vibali, lakini wafuate maelekezo yatakayotolewa na Jeshi la Polisi Kanda.